Na utata unazidi kugubika uzinduzi rasmi wa hazina ya afya ya jamii SHA inayotarajiwa kuchukua nafasi ya hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF. Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC Channel 1 ulibainisha kwamba Wakenya wengi hawajasajiliwa katika hazina hiyo mpya ya matibabu. Doreen Arange anaangazia suala hili kwa kina.
Jumanne mosi mwezi Oktoba mwaka 2024 ndiyo siku ambapo taifa linatarajiwa kushuhudia mpito kutoka hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu hadi halmashauri ya afya ya jamii. Lakini inavyodhihirika ni kuwa Wakenya wengi wana maswali mengi kuliko majibu.
Sasa tofauti ya SHIF na NHIF ni nini? Tuanzie hapo.
Ondicho Mahmud, mkazi wa kaunti ya Nairobi, anasema bado hajajisajili.
Previously we were using NHIF and they have not come for the public participation of people so that we can decide which way to go.
Anthony Luanga anasema hana habari ya jinsi ya kujisajili. Tunamweleza kwamba anaweza kujisajili kupitia nambari maalum ya simu ya *147#.
Penyewe imekuwa ni shida, hata kurejesha inakuwa ni shida, inachukua muda mrefu sana kuingia. Wakati mwingine na unajaribu ku login inakataa, inakwambia connection unavailable.
Luanga, sawa na Wakenya wengi tuliozungumza nao, wanasema litakuwa ni jambo jema kwa serikali kuongeza muda wa kujisajili.
Serikali ingerudisha, ingesimamisha 90 days zingine, wafanye proper public participation kwa makanisa, kwa vitu mahali watu wanajumuika kwa wingi, ili wajue SHIF ina uzuri gani kushinda NHIF.
Haya yanajiri huku baadhi ya Wakenya wakitilia shaka umuhimu wa kujisajili tena, ilhali maelezo yao yanapatikana katika data za hazina ya kitaifa ya bima ya matibabu NHIF.
I am registered under NHIF and I believe because they will be shifting the systems, all those who are registered in HIF will just move automatically to SHIF.
Joseph Wanjala, mwanafunzi aliyefuzu kutoka chuo kikuu, anaelezea utata unaobainika katika mchakato mzima wa usajili.
I'm waiting for the confusion, everything that is there to settle down before I pick it up.
Hali ni hiyo hiyo katika maeneo mengine ya taifa. Katika kaunti ya Homa Bay, wakazi wana wasiwasi kufuatia changamoto za usajili.
The challenges again when you try to select that patient, it is restricted to some places. You cannot select the hospital of your choice. And again, sometimes when you want to put your dependent, like you want to put your child or your husband, it is limited.
Baadhi yao walidai kwamba NHIF ilikuwa ikiwafaidi na ilihitaji tu kuimarishwa.
Kwa anatuambia NHIF ni jina hii, makosa yake ni hii na hii na hii na hii, ama upungufu wake ni huu. Ndiposa wabadilishe jina sasa waite SHIF.
Maoni ya Wakenya wengi ni kuwa kuna haja kubwa ya kuhamasishwa kuhusu hazina ya afya ya jamii.
Pia watupee muda, watume watu watufunze, tujue hii kitu inaendaje.
Uhamasishaji huu umelifanya shirika moja la ufadhili katika kaunti ya Kakamega kujitolea kuwasajili wazee.
As Mama Ibado, we saw it fit to come forward and offer a whole package in terms of a feeding program and a healthcare program. So today we are partnering with government authorities to have a medical scheme under the SHA.
Kufikia Ijumaa tarehe 27 mwezi Septemba, Wakenya milioni 1.6 walikuwa wamejisajili kwa halmashauri hiyo.